Nataka nizungumze na mtoto wa kike lakini pia na mtoto wa kiume, kwa sababu hili ni jambo ambalo linakuhusu wewe unayenisikiliza, lakini pia wewe unayenitizama. Nataka nizungumzie kuhusiana na aina ya vipochi manyoya alafu na utamu wake, sawa eh? Hususan ule wakati wa kuvumbulana. Na ndio maana kila siku mimi nasema hapa, kuna wanawake wanasema, oh, mimi nataka mwanamume wa hivi na hivi na hivi, sitaki mwanamume wa hivi na hivi. Uko na mwanamume wa choice yako. Kama vile mtoto wa kiume akisema kwamba mimi bwana nataka mwanamke wa aina hii na hii, kwa sababu kila mwanamke amezaliwa na bapa lake. Na ndio maana wanawake hawapo sawa. Kama ulikuwa unahisi kusema kwamba mimi niko sawa na wanawake wenzako, unajidanganya. Kila mwanamke yuko tofauti na kila mwanamke ana utamu wake. Kila mwanamke jamani ana utamu wake. We mwenyewe ukienda bucha, si unaona nyama zimepishana ukubwa. Basi haya, aina ya kwanza ya kipochi manyoya jamani ni aina ile ya kipepeo, yani the butterfly. Sawa eh? Ukiwa na kipochi manyoya aina ya kipepeo, utamu wake ni ule aina ya inakuwezesha wewe kama mtoto wa kike, ama hicho kipochi manyoya chako kinatoa ile friction, yani unaweza kupata friction, yani msuguano mzuri wakati wa kuvumbulana, lakini pia ni rahisi kusisimka kwa sababu mishipa ya fahamu ipo wazi. Sawa eh? Ukiwa na butterfly, kipochi manyoya ambacho ni cha butterfly, mwanamume wako uliye naye faraghani wakati wa kuvumbulana hapati shida, kwa sababu aina ya kipochi hichi manyoya huwa kinapata msisimko kwa urahisi, lakini pia anakuwa na furaha wakati ule wa kuvumbulana. Aina ya pili ni ua la waridi, yani the rosebud. Kuna kipochi manyoya ambacho kinajulikana ama fomu yake ni ya ua la waridi, yani the rosebud. Sasa hapa tofauti na kile kipochi manyoya ambacho ni the butterfly, hapa utamu wake unasifika. Yani ukiwa na kipochi manyoya ambacho ni cha rose, wewe kwanza ni mwanamke ambaye una uwezo wa kuifinyia kwa ndani, kwa sababu unaweza kubana misuli yako vizuri kiasili. Tuseme wewe ni mwanamke hata uwe umejifungua, lakini kipochi manyoya chako iwe ni cha aina ya ua la waridi, basi hata ukijiendekeza katika lile zoezi la Kegel exercise, baada ya muda kipochi chako manyoya kinaweza kuweza kubana misuli ya nyonga, kwa sababu sifa ya kipochi manyoya ambacho ni kama ua la waridi, sifa yake ni kubana misuli tu. Unabana kiasilia, yani bila tashwishi lolote. Na ukiwa na uwezo wa kuifinyia kwa ndani, ndio unakuwa na uwezo wa kuongeza hisia za msuguano wakati unapokuwa na mume wako wakati wa kuvumbulana. So kile chengine msuguano wake ni wa juu, lakini hichi ni kina utamu wa uwezo wa kuifinyia kwa ndani. Kuna aina ya kipochi manyoya ambacho kinajulikana kama the almond. Almond kwa Kiswahili ni lozi. Hapa ninakupatia ni we mwenyewe ujue hivi vitu, alafu uweze kufananisha hiyo shape ya kitu nitakachokutajia ndio taswira ya kipochi manyoya. Sasa ukiwa na aina ya kipochi manyoya ambacho ni the almond, yani inakaa kama lozi, basi utamu wake hapa inahitaji maandalizi ya kutosha. Yani wewe ni mwanamke ambaye mwanamume wako akiwa na tete zake, akiwa na haraka, Ndio utakuwa katika asilimia 75 ya wanawake ambao siku zote hawafiki kileleni. Kwa sababu gani? Clitoris huwa iko mbali sana, sijui kama unanielewa. Yaani mpaka kigogoto uito, jamani, Marsh Baby, ni kama mtu aliye na mashikio mazito. Anaitwa lakini yani anahitaji kuitwa muda mrefu sana ndio yewe, kumbe mi naitwa, aweze kuitikia. Lakini ukiwa na haraka haraka tu utamuita mtu, utamuita mtu mpaka utadhani huyu mtu anakufanyia kusudi, kumbe kweli hajakusikia. Kwa hivyo wewe kama ni mwanamume ambaye una mwanamke kipochi manyoya chake ni the almond, yani lozi, basi hakikisha unachukua muda wako katika kufanya maandalizi. Penye kunyonya piga mnyonyo, penye kusonda sonda, penye kuramba ramba, alimradi yani umuandae vizuri kabisa kabla ya kuanza kupiga show. Otherwise ukiwa na haraka, huyu atakuwa katika kundi la wale wanawake wanaokuwa kwenye ndoa lakini hawafiki kileleni kwa sababu ya haraka yako. Lakini pia kuna aina ya uke ambao unajulikana kama the horse, yani farasi. Sawa, eh? The horseshoe. Sasa kipochi manyoya hichi bwana, utamu wake ni kina uwezo wa kutoa nafasi nzuri ya kupenya kwa urahisi. Si unajua tena inaga mabega, inaga ushemeji. Sasa kipochi manyoya hichi bwana, kiulaini, kirahisi, sawa eh? Kwa hivyo ukiwa na mwanamke kama huyu, shekhe, staili yoyote itumie. Hatakuwa sijui unaniumiza nyonga, unaniumiza mshipa wa ngwidi, sijui unaniumiza kinena, sijui mgongo wangu. Hapana. The horseshoe. Yaani we piga show sana. Hapa ndio unadhihirisha wanaume wako. Mara umemweka kwenye anisi style, umemwambia shika dari, ning'inia, nikunie nazi, mara amekuchumia tembele, mara mbuzi kagoma kwenda. Almuhimu yani hichi ni kipochi manyoya ambacho shosho kinaitikia kwenye maandalizi, kwenye kupenya hakuna utetesi wowote wala utesi wowote. Wewe ni kuingia na kupiga show sana, tofauti na vipochi manyoya vyovyote. Manake kuna chengine kama The Rose atakwambia mimi nasikia uchungu, maumivu, sawa eh? Almond atakwambia hebu toa kidogo kwamba nasikia kama nataka kuhema. Lakini the horseshoe piga show sana.